Oyuncak sanmam. Aşktan salıncak gibi sallanmam. O kadar
Basi nakukaribisha katika sehemu ya 133 ya Mapenzi na Siri, yani 133 ya Love and Secret. Na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer.
sevgi
Nambari ya kibusiness ni hiyo ambayo inapita sasa hivi mdogo mdogo, 0713098636. Hiyo ndiyo nambari ya kibiashara zaidi. Basi bila ya kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 133 ya Love and Secret. Lakini bila kusahau sote The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol.
aşktan sallanmam. O kadar.
Basi tulikuwa tumeishia kwa Pilot. Ali aliweza kumchukua Pilot na kumleta nyumbani kwa Hüdaverdi. Hii ni nyumba ambayo anaishi Hüdaverdi, na Ali alikuwa amempangia, yani alipanga lengo ikiwa aweze kuishi Hüdaverdi.
Nasıl?
Atan çıkıyor.
Anasema kwamba nilizani labda joto lake lingeweza kupanda sana, lakini liko kawaida tu. Ali alisema basi sawa jamani, mimi kuna jambo la muhimu nataka nikalifuatilie.
Hüdaverdi az gel.
Kwa hiyo Hüdaverdi, hebu njoo kwanza mara moja. Sawa mwalimu, nakuja. Duygu bado anammezea mezea mate Ali. Anasema huyu bila ya Sevda ilipaswa awe wangu.
Hocam,
Mwalimu, ulienda kumtafuta kaka yako, lakini nashangaa umerudi na Pilot.
sen kardeşini pilot mi senin kardeşin?
Pilot na kaka yako nini?
Ha yok, o kardeşi.
Lakini hapana, Pilot kaka yake si Vedat bwana.
Şimdi bu pilot uyuşturucu.
Akaambia unajua nini Hüdaverdi?
Hayır.
Pilot ameanza biashara ya kupingana madawa ya kulevya. Kwa hiyo na alimuua Takaji.
Vedat öldürünce aldı.
Kwa hiyo watu wanajaribu kumfuatilia.
Bunu
Kwa hiyo nimemleta hapa kwako aweze angalau kujificha kidogo mpaka pale ukweli utakapokaa sawa.
varmak için mücadele eder.
Kwa hiyo anahitaji msaada sana.
Olur mu?
Kwa hiyo naomba akae hapa.
Buraya ayarla.
Mwalimu, hakuna shida.
Ben zaten içeride
Wewe ndio ambaye unatakiwa upange ile eneo ni cha kufanya.
hasta uyukluyorum.
Unajua mimi muda mwingine nalala kwenye mitaro, maana nalala hapa. Kwa hiyo unaweza ukakaa tu.
Sen de.
Akamwambia asante sana Hüdaverdi. Nashukuru pia. Duygu na bahati mbaya, kila anapoenda anaenda kugongana na mtu.
Hemen
Kwa Ali aligongana na Sevda,
eczaneye.
Tamam.
huku sasa anagongana na Tukche pamoja na Ezgi. Wote wanamtaka Pilot.
Tuğçe.
Anasema mimi naondoka.
Ben de bırakayım.
Tukche ambaye tuondoke wote.
Yok.
Hapana, mimi nitabaki.
Fenalaşır falan.
Pengine hali yake inaweza ikawa mbaya baadaye.
Ne yapacaksın fena?
Kwa hiyo hali ikiwa mbaya utafanya nini? Una nini cha kufanya? Hebu niambie.
Hüdaverdi ve Vedat.
Hüdaverdi na Vedat wako hapa.
Onları...
Watakuwa busy kwa ajili ya shughuli hiyo.
Hadi biz gidelim.
Kwa hiyo inabidi tuondoke. Hakuna kubaki hapa.
Doğru söylüyor Tuğçe Hanım.
Amesema Tukche yuko sawa.
Sizi de
Unajua tumekusumbua kutoka hapa na pale. Kwa hiyo usikasirike wala usihuzunike kwa hili. Ungeenda tu. Basi ilibidi akubali kwa shingo upande. Alisema uwe na usiku mwema. Ilibidi aachwe Vedat akiwa na Pilot.
atlattık sayılır kardeşim.
Amesema utapona kakangu. Uwe tu mvumilivu kidogo, then mambo yatakaa sawa.
Vedat abi, pilot abi nasıl? İyi mi?
Kaka Vedat, vipi kaka Pilot anaendeleaje? Anasema nashukuru anaendelea vizuri.
Benim kardeşim.
Naona afya yake inaendelea njema zaidi.
Verdi.
Unaweza kunipatia simu yako Hüdaverdi?
Buyur abi.
Chukua hii hapa kaka.
Alo.
Halo, mimi ni Vedat hapa.
Vedat. Bunu atıyorum. Güven.
Nitakutumia address. Naomba uniandalie ulinzi wa kutosha.
Dikkat çekme.
Huku tunarudi kwenye majozi ambapo ndugu yetu Uygar tunaungana naye kwenye msiba wa mjomba wake.
Seven tek insan.
Uncle Sam amefariki. Anasema wewe ndio ulikuwa kila kitu kwangu. Wewe ulikuwa ni kama mama, kama baba vile. Sikujua kama siku moja unaweza ukafa.
Yaani sikuhisi kabisa hilo. Nilijua utakuwa na mimi siku zote.
Çok güvenmiştim.
Nilikuamini sana mjomba. Ulikuwa unanipenda kuliko mtu mwingine yeyote yule.
Şimdi burada böyle
Lakini leo hii umelala hapa, nafsi yako haiko pamoja na wewe. Nitafanya nini mimi bila ya wewe? Nitawezaje mimi kusimama? Nitawezaje kusimama kwa miguu yangu mjomba? Siku zote wewe ndo ambaye ulikuwa unanisaidia. Siwezi. Sidhani kama nitaliweza hili. Mambo yanakuwa magumu sana kwangu. Mara muda huo Sapna alikuwa anaingia. Hii ndo huzuni ambayo nilikuwa naizungumzia.
Neden ölmüş amca?
Hivi mjomba amekufaje kufaje? Naomba uniambie. Anasema ni shambulio la moyo.
Ama bizim doktor
Lakini dokta amesema kwamba kuna kitu ambacho amewekewa ambacho kimesababisha shambulio la moyo.
kalp krizini
Kwa hiyo wamemuua. Wamemuua mjomba. Basi tunarudi kwa Mr. Kutbey mbabe mwenyewe, na Mr. Jan pia alikuwa anaingia. Anaambia Ali amekuja, yuko nje.
Samim'i öldürttüğüm.
Vipi, amejua kwamba Sami tumemuua? Akasema hapana, angejua asingeweza kuomba ruhusa. Tunamjua, angekuja kwa fujo zaidi. Basi njiani alikuwa anapishana na Zainab, wanaangaliana kweli kweli. Mimi sikwambii kitu hapa, kuna siri nzito sana iko hapa. Jinsi wanavyoangaliana hivi, Waswahili wanasemaga sijui damu nini nyepesi, sijui nzito, sijui maji yamefanyeje. Wanaangaliana kweli kweli. Staili za Zainab ukiziangalia, staili za Pilot ukiziangalia, staili za Ali ukiziangalia, wanaigana igana hivi eh. Sijui niseme. Basi Mr. Jan pia alikuwa anakuja akimwambia kwamba karibu, umeruhusiwa kuingia ndani na Mr. Kutbey anakusubiria.
Hayırdır Ali bu saatte?
Vipi Ali, masaa kama haya saizi?
Samim.
Akamwambia Sami amefariki.
Nasıl?
Ajifanya shangaa yani, kivipi?
Konuşuyorduk.
Akasema kabla hajazungumza alikuwa anataka kuniambia, lakini kabla hajasema yale ambayo alikuwa anataka kusema
Söyleyemeden.
Ölümse...
aliweza kufariki. Kifo chake kimesababishwa na nini? Akasema mimi sijui,
Ama oldukça şaibeli bir
lakini nahisi kuna sababu.
zamanlama manidar.
Ya ne demek istiyorsun sen?
Unamaanisha nini kusema hivyo? Lakini
Samim
Sami kabla ya kifo chake kuna jambo ambalo anatakiwa niambie kwamba kakangu ni nani na wapi anapoishi.
neden hemen önce kardeşim nerede olduğunu
Allah Allah.
Yeye amejuaje kuhusu habari za ndugu yako?
bilmem.
Mimi sijui,
Benim bildiğim şimdilik sadece şu Kurt Bey.
lakini ninachojua ni kwamba kila ninapojaribu kukaribia kumpata kakaangu, kuna ukuta ambao unakuja unajengwa kwangu na mikono ambayo imejificha, Mr.
Yaklaşsam gizli bir el
Kutbey.
göz
Nahisi kama vile kuna kivuli changu pembeni ambacho kinanijua vizuri zaidi na kinajua mbinu zangu zote.
yöntemleri
Tamam. Sen beni öldürdün.
Amesema hamna shida, tutachunguza kifo cha Sami.
Sen bunun için mi geldin buraya?
Kwa umekuja hapa kwa ajili ya hili?
kardeşimi bulmak için dememin faydasız
Akaambia kwa miaka 20 nimekuwa ni mjinga sana kwa kuamini, kwa kusubiria kwamba unaweza kunisaidia.
yıldan
Ne demek istiyorsun ya?
Una maana gani kusema hivyo? Unataka kusema nini?
şunu demek istiyorum.
Haya yafuatayo ndo ambayo nataka kuyazungumza.
Orada neler olup bitiyor görüyorsun, izliyorsun.
Wewe siku zote wewe unaona mambo yote ambayo yako ambayo yanaonekana kwenye kiza, lakini inapokuja swala la kakangu, inapokuja swala la ndugu yangu, unakuwa kipofu, huoni kabisa. Amesema kuanzia leo hii nitamtafuta ndugu yangu mimi mwenyewe. Nimekuja hapa kwa issue ya Pilot.
Pilot mu?
Pilot? Pilot kafanya nini tena?
Evet.
Akaambia Pilot bado anatafutwa na pia amepigwa risasi, ameumia.
Üstelik bütün uyuşturucu için oldu.
Na yote yanatokea kwa sababu anapingana na uuzaji wa madawa ya kulevya.
Bu şekilde onu ayıklayıp çıkaramaz mısın bu işin içinden?
Ya ne eder?
Sasa mwache tu. Sio kwa nini unamhofia?
Diyeceksin.
Mwache aadhibiwe.
Sebebini söyledim.
Nimesema sababu ni nini?
Tamam, tamam.
Basi sawa, hamna shida.
Halletmeye.
Nitamsaidia. Nitaangalia nini cha kufanya. Nashukuru. Then baada ya hapo mwamba akawa anaondoka. Mr. Kutbey anasema hawa ndugu wanavutana kama sumaku vile.
Birbirini mutladı.
Jambo lazidi kumchanganya zaidi.
Eve kadar bıraksaydım bari.
Mimi nitaenda nyumbani, akamwambia nenda tu.
Yürüyerek gider. Tercih
Mimi nataka nichukue dawa nipeleke kwa pilot tena. Akamwambia hebu subiri kwanza.
İstiyorsun sen?
Unataka kusema nini?
Şey senin yüzünden oldu.
Yote yametokea kwa sababu yako wewe. Na unalijua hilo pia.
Ne diyorsun sen?
Una maana gani kusema hivyo Duygu? Duygu. Mara wazazi wake waliweza kuja muda huo.
Sen kızım sen telefonlarına niye bakmıyorsun?
Mbona simu yako ilikuwa upokee binti? Nini ambacho kimetokea?
Anne telefon sessizde.
Kama simu yangu niliweka kwenye silence.
Konuşuyordun.
Kama unazungumza nini na huyu binti?
Konuşmuyordum. Ne konuş?
Akamwambia ameshuka tu hapa, amenipa hai basi.
Duygu, sen sen kızım?
Alikuwa anapita tu. Duygu, ulikuwa wapi siku nzima?
Baba arkadaşım günündeydi.
Baba, nilikuwa kwenye birthday ya rafiki yangu.
Yerine şaka yapmış.
Kuna mtu mmoja alitaniana, baadaye ukatokea ugomvi, kwa hiyo kuna mtu ambaye ameumizwa.
İstifra etti. Çalayım
Kwa hiyo nimekuja kuchukua dawa, nataka nikamtibie mara moja.
alırım bugün.
Ha, bir dakika, bir dakika.
Akamwambia subiri, subiri kwa subiri.
Neden apar topar arkadaşına doğum
Umeacha pharmacy na unasema unaenda kwenye kuna biashara ambazo umefanya.
haber vermiyor.
Biashara gani hizo?
Arkadaşın kim?
Na umesema unaenda kwa rafiki, rafiki yako ni yupi huyo?
Masum anne nereden?
Mama, huwezi kumjua.
Siz gidin ben kapatırım eczaneyi.
Ngoja nichukue dawa haraka. Hebu ndio kusubiri kwanza.
Gerçekten iyi misin sen?
Wewe uko sawa kweli wewe?
İyiyim baba.
Mimi niko sawa baba. No, niko sawa tu, hamna shida yote.
Pilot Bey'den haber var mı Duygu?
Vipi Mr. Pilot, umpata habari zake?
Bey
Mr. Pilot
seyahate çıkmış pilot.
nasikia ametoka, ameenda kwenye trip.
Anne tam olarak.
Lakini sijui sana, sijui yuko wapi.
Görüşürüz.
Ngoja nichukue dawa, nachelewa. Wazazi wake hawamuelewi. Duygu amekuaje siku hizi? Basi tunarudi kwa Sevda.
Sevda.
Sevda Ali alikuwa anarudi muda huo. Anakuta ndani kumevurugika. Kuko vururu vururu yani. Kila kitu kimetupwa tupwa, vitabu sijui nini.
Sevda.
Sevda,
İyi misin sen?
uko sawa kweli?
Ne oldu?
Nini kimetokea lakini?
Neredesin sen Ali?
Ulikuwa wapi Ali? Anaondoka huku akiwa analia. Ali anajua pengine binti amevuruga kila kitu, analia kwa sababu aliondoka bila kumuaga. Lakini hiyo sio sababu. Sio sababu ya kufanya haya yote. Sisi tunaijua sababu ni nini. Na kama Ali akitaka tunaweza tukamwambia pia. Okay, basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 133 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Twende katika sehemu ya 134 kuweza kujua nini zaidi ambacho kinaenda kutokea.